Mpenzi subscriber, karibu kwa channel hii ya The One Man Army TV. Kufikia sasa umeona vile mambo inavyoendelea Mashariki ya Kati. Tangu hiyo vita ianze, raundi ya pili, mpaka sasa ni siku kadhaa, nafikiri siku 6. Iran bado imesimama licha ya kupigwa na nchi mbili kubwa duniani, Marekani na Israeli. Iran bado imesimama licha ya kugongwa, licha ya kuchapwa, licha ya kukomolewa, Iran bado imesimama. Na Iran kusimama kwake bado inaendelea kurusha makombora. Kila siku anarusha makombora mpya mpya. Je, mpenzi subscriber, wasemaje? Marekani kupitia uongozi wake, viongozi wa Marekani kule wamesema nchi ya Marekani imeanza kuishiwa na silaha. Na Marekani hapo mbeleni jana juzi walisema kwamba wanataka ikiendelea hivi itabidi wapeleke wanajeshi waingie na miguu kwenda kupigana huko ndani. Lakini wadadisi ya kijeshi ya vita kule Marekani, majemedari wakuu wa jeshi kule Pentagon wamemuonya Donald Trump asitoe amri ya wanajeshi kwenda kuingia huko. Manake kwanza silaha zinaisha, pili watauawa vile waliuawa wakati Marekani ilivamia Iraq. Marekani kupitia Donald Trump wametangaza jana jioni ya kwamba wanataka kuwahami jamii ama kabila la Makurdi kule Iraq. Wale Makurdi unajua ni watu ambao kwamba ni magenge ambao kwamba wanajua kupigana kweli kweli. Sasa Marekani na Israel wanaongea na wao ili waingie Iran, wavamie Iran na kwenda kupindua serikali kule. Habari inavyonifikia sasa hizi nisema tayari wengine wameshaingia, lakini wengine wamekataa, wamesema watauawa kule. Sasa Marekani imeogopa kupeleka wanajeshi wake, wanapeleka Makurdi. Iran hatari. Na hayo yakiendelea, kumbuka mashambulizi ya Iran inaendelea kote eneo hilo. Israel imepiga marufuku kwa raia wake wasionyeshe picha ya video ya uharibifu ambao kwamba imetekelezwa na mashambulizi ya Iran katika hiyo nchi. Ukipatikana utashikwa na utafungwa miaka 5. Onyo limetolewa. Kumbuka Israel ilishinda vita vya Waarabu miaka 47. Israeli iliwapiga Waarabu kwa muda wa siku 6, nchi kadhaa za Kiarabu. Lakini sasa hivi karne hii nchi moja ya Iran licha ya kupigwa na Marekani na Israel, nchi bado imesimama na nchi bado inakomoa kukomoa. Hatar bin bala. Umenipata? Je, maoni yako ni yapi? Kaa hapa hapa. Mimi ni The One Man Army TV. Kwa wale ambao wamesubscribe, asanteni sana. Wale hawaja subscribe, naomba mnishike mkono. Tukutane katika video nyingine. Hatar.